Nairobi.
Sakata kuhusu kutoweka kwa Raphael Tuju inavyoendelea kuzua mjadala, tunarejelea matukio ya hapo awali ambayo yanayofanana na tukio hili, yakiwemo yale yaliyomhusisha mbunge wa Juja George Koimburi na mwanablogu Ndiangui Kinyagia kumradhi. Wataalamu wa sheria sasa wanaelezea kwamba mashtaka ambayo yanayoweza kukabili wanaodaiwa kuhusika na kujiteka nyara, yakiwemo kutoa taarifa za uongo kwa mamlaka, matumizi mabaya ya rasilimali za umma, kupoteza muda wa polisi, kusababisha taharuki ya umma na hofu isiyo ya lazima. Taarifa hii inaangazia sheria pamoja na adhabu zinazoweza kutolewa kwa kosa la kujiteka nyara. Catherine Imuraget anaripoti zaidi.
The Directorate of Criminal Investigations conclusively, and I'm saying this without an iota of doubt, that Honorable Raphael Tuju was physically present within his residence throughout the period in question.
Kuongezeka kwa matukio ya kujiteka nyara nchini kunaendelea kuzua wasiwasi miongoni mwa umma, huku mamlaka zikichukua hatua za kisheria dhidi ya wahusika kwa kosa la kutoa taarifa za uongo.
From the media house? Which one?
Aliyekuwa waziri wa zamani Raphael Tuju ndiye wa hivi karibuni kujikuta katika hali hii, akijiunga na orodha ya mbunge wa Juja George Koimburi na mwanablogu Ndiangui Kinyagia, wote watatu wakiwa wamekamatwa na kushtakiwa kwa kutoa taarifa za uongo kwa polisi, huku wataalamu wa sheria wakionya kuwa makosa haya yanaweza kusababisha adhabu kali.
Tuju will be charged under this offense. What does the law say? Section 129, false information to a person employed in the public service.
Jumamosi, Tuju aliripotiwa kutoweka baada ya familia yake kuripoti kutoweka kwake. Saa 43 baadaye, Tuju alijitokeza. Hata hivyo, Tuju alikamatwa siku moja baada ya kujitokeza. Mamlaka zinasema utekaji huo ulikuwa wa kujipanga, kuchochea hofu na wasiwasi kwa umma. Katika tukio kama hilo mwaka jana, uchunguzi ulibaini kuwa mbunge wa Juja George Koimburi alipanga utekaji wake mwenyewe ili kukwepa kukamatwa kuhusiana na kesi ya ulaghai wa ardhi.
Your Honor, I seek your protection because I fear for my life.
Kisa kingine kilimhusisha mwanablogu Ndiangui Kinyagia aliyeripotiwa kutoweka nyumbani kwake Kinoo, kaunti ya Kiambu tarehe 22 Juni. Ikaripotiwa kuwa alichukuliwa kwa nguvu na watu waliodhaniwa kuwa maafisa wa usalama, jambo lililozua taharuki kitaifa na amri ya mahakama kutaka afikishwe.
This is a trend, if not checked, it can bring disharmony in the country. And therefore, Wakili Omari is not saying Tuju has no legal recourse. Tuju is likely, and that is what we are saying, he is likely to be arrested and be charged under Section 129.
Mamlaka zinaendelea kuonya umma dhidi ya kujihusisha na vitendo hivyo, zikieleza kuwa vinapoteza rasilimali muhimu za uchunguzi, kudhoofisha imani ya umma na kusababisha hofu isiyo ya lazima. Catherine Imuraget, KTN, Nairobi.